Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Paul Makonda, Mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Mheshimiwa Profesa Zakaria Mganilwa, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, waheshimiwa walimu, ndugu familia ya marehemu, vyombo vya habari, ulinzi na usalama, wanafunzi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu waombolezaji wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Aidha, kwa majina naitwa Mchinja Usman, ni rais wa serikali ya wanafunzi NIT. Napenda kutambua uwepo wa serikali za wanafunzi zingine TAHLISO wakiwa chini ya mwenyekiti wao ndugu Mnali. Naomba viongozi wa TAHLISO wasimame tafadhali, wawapungia mkono. Awali ya yote, napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, na pia napenda kuwashukuru viongozi wa kiserikali, ndugu jamaa na marafiki kwa kujitoa kwenu kwa moyo wenu kufika mahali hapa kushiriki nasi katika kumwaga mwenzetu ndugu Akwelina Bafata Akwilini aliyetutoka tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Aidha, sisi kama serikali ya wanafunzi NIT tumepokea taarifa za kuondokewa na mwenzetu kwa huzuni kubwa sana na majonzi yasiyokuwa na namna ya kuelezea. Hivyo kwa niaba ya wanafunzi wenzangu ningependa kutoa salamu za rambirambi kwa wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu mkubwa. Poleni sana. Ndugu waombolezaji, ndugu Akwelina Bafata alijiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji mnamo tarehe 30 Oktoba 2017 katika fani ya Bachelor Degree of Procurement and Logistics Management. Thamani yake kwetu ni kubwa sana. Sisi kama wanafunzi NIT tumepotelewa na mwanadada shupavu sana. Ndugu Akwelina alikuwa mcheshi, alikuwa mpenzi wa watu, hakujua kununa, alikuwa akicheka na kila mmoja. Ama kwa hakika tumeondokewa na mwanadada ambaye kwa kweli hatuwezi kumsahau. Aidha, mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi ningependa kulisii na kuliomba jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa haki inatendeka juu ya tukio hili lililopelekea kuondoa uhai wa ndugu yetu mpenzi wetu Akwelina Bafata Akwilini. Aidha, hatua kali tunaomba zichukuliwe kwa wale waliohusika na tukio hili. Aidha, nitumie fursa hii tena kutoa salamu za pole kwa familia ya mpendwa wetu, na niwaambie tu kwamba hii pia inatupa fursa ya kujifunza kwamba sisi kama binadamu maisha yetu si ya kudumu, ni ya muda mfupi tu. Hivyo tunawajibika kutenda mema kwa jamii inayotuzunguka, japo tunaamini hatima moja, lakini majira ya kuondoka kwetu ni tofauti. Nihitimishe kwa maneno ya kibibilia kutoka katika kitabu cha Zaburi. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Poleni sana, asanteni sana. Mungu atuzidishie nguvu katika kipindi hichi kigumu. Amen.